Decision. After making their own decision, Gachagua alikuja na Ruto president akatuambia ni huyu. Sisi tukakubaliana na yeye tukamshika mkono mpaka akakuwa president. Itakuwaje wewe Gachagua, the same person mwenye uliendorse ukatuletea, sahizi unamtusi? Umesimama jana Githurai, umeita Ruto mwizi. Umesema ni muuaji. Mwizi vipi? Wewe ndiye mwizi.
Kabisa.
Wewe ulichukua mali ya ndugu yako late. President is not a thief, but you are the thief.
Bware kabisa.
Kitu ingine, wewe ulikataa kunyenyekea kwa President Ruto. Haukuwa mtulivu amalize miaka 10 akuachie. Uliona uzunguke mlango wa nyuma ndio ukae ni kama una blackmail so that you can take over the power. Ruto naye ni mwerevu. Ruto ni mwerevu akakuzidi ukakuwa impeached. Hao watoto ulishika mkono wakakufa. Ma Gen Z, sio Ruto aliua, ni Gachagua. Gachagua, you are supposed to be responsible of the children who died wakati wa Gen Z, sio President Ruto.
Na Martha Karua pia.
Kwa nini ulikuwa unazunguka ukakataa kuwa mtulivu, Ruto amalize akuachie? Unataka power na mlango wa nyuma. Sisi watu wa Mount Kenya tumechoka na wewe. Tunataka tushikilie Ruto amalize ndio tuone nani mwingine anachukua. Saa hii wache kutuambia sijui unaleta mwingine mgani. After 2 years, 4 years utuambie huyu hapana. The way you did to Ruto, we won't do that. We are tired. We want to support President Samoei Ruto amalize miaka yake, alafu tuone next ni nani. Kitu ingine, kule kwetu Meru, kaunti yangu ya Meru, jana kuna kitendo ya aibu ilifanyika. Former governor Kawira Mwangaza alidhalilishwa, alipigwa sababu alitoka aongee na watu wake. Aibu kwa wale mwanaume wa Meru, unatumana mwanamke apigwe. Nitangojea ile siku msichana wako atasimama anataka kiti ya uongozi. Nitangojea the day your sister atasema I want to be a leader. Shame on you mwenye alitumana former governor wa Meru ashikwe na mapolisi mpaka alikuwa anashikashikwa indecently. Eh? Na kama ni huyo gavana former alitaja eti ni senator wa Meru, wewe senator, since ulichukua hiyo kiti ya senator, there is nothing you have done in Meru County. Hakuna kitu kimoja hivi tunaweza onyeshana hii ni ya senator wa Meru. Eh? You must respect Kawira Mwangaza, hayuko kwa power, mshamtoa saa hii, lakini ako na right yake ya kikatiba ya kuongea na watu. Wacheni kumdhalilisha, kumtumia askari aongee na wananchi vile anataka. Asanteni sana.